Bana ni aje mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko kwa Mkua na hii ni Kimara. Tuko na Mr Pimbi Mfalme, na Jumamosi tuliona alikuwa amepiga suti kubwa sana, nywele ikiwa imepigwa bleach, muonekano wa aina yake kabisa. Kwamba rais ambaye yeye ndio CEO wa nchi, Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa pale. Pimbi, kwanza hongera sana, hiki ni kitu kikubwa sana. Kwanza unachukuliaje ile experience ya kuhudhuria mahali afu rais yeye ndo mgeni rasmi? Tuanzie hapo.
Ni heshima kubwa sana ukihudhuria katika event ambayo rais ni mgeni rasmi.
Okay.
Ni heshima kubwa sana. Mimi sina namna ya kutoa shukrani zangu za dhati kwa management ya Konde Gang. Niwashukuru sana kwa kuweza kunipa hiyo nafasi. Kuwa tu kwenye event pamoja na Mheshimiwa Rais ni bahati kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa kweli, ni bahati kubwa sana, lakini ni faraja. Na pale sio rais tu, walikuwepo viongozi mbalimbali, wafanyabiashara na watu maarufu mbalimbali. So unatengeneza connection, unafahamiana na watu ambao ulikuwa huwezi kufahamiana nao, unatengeneza historia pia.
Okay.
Kwa hiyo nimetengeneza historia kubwa sana katika maisha yangu.
Okay. Mr. Pimbi, mialiko ilikuwa ni mingi pale. Kuna watu walikuwa wamealikwa na ofisi ya rais, kuna watu walikuwa wamealikwa na Harmonize, kuna watu walikuwa wamealikwa na EFM. Wewe kwa upande wako ulikuwa umealikwa katika upande upi huo?
Nimealikwa na Konde Gang.
Okay.
Yes.
Ilikuwaje kuwaje?
Alinicheki meneja Chopa akaniambia, bana Mr. Pimbi, wewe ni familia ya Konde Gang na tunatambua mchango wako kwetu. Kwa hiyo tunaomba upokee mwaliko wetu kuhudhuria uzinduzi wa album ya MS muziki wa Samia. Tumetazama wewe ni sehemu ya familia na umuhimu wako ni mkubwa sana kuwepo katika uzinduzi huu.
Okay, maneno yamekuwa mengi sana kwa sababu kuna wasanii walikuwa wamealikwa pale akiwemo Diamond Platinumz, Bwana Chibude, Simba la Masimba Dangote, lakini pia Zuchu pia naye alikuwa amealikwa pale. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri hawakuonekana. Lakini pia rais wakati akitoa hotuba yake akataja baadhi ya wasanii ambao walikuwa pale. Tumeona Ray Vanny akawa kwanza kutajwa pale, lakini pia akamuulizia Nasibu Simba la Masimba Dangote. Kitendo cha wasanii, baadhi ya wasanii kuuliziwa na Mheshimiwa Rais Samia alafu pengine hawapo pale, wewe kama mzee wa fact ulilichukuliaje?
Ni hofu. Wasanii wote walioalikwa ambao hawakufika katika uzinduzi wa album ya MS ni hofu na uoga. Unajua siku zote ukialikwa na mtu ambaye katika nafsi yako unahisi huyu ameshanipiga bao, na ukizingatia yeye mwenyewe Diamond, Zuchu na wenzake wakina Mbosso hawajawahi kufanya event wakamwalika rais. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Harmonize ambaye ni mwanafunzi wake, mtoto wake katika muziki, anafanya event kubwa na tukio kubwa la kumwalika rais, kitu ambacho wao wenyewe WCB hawajawahi kufanya. Ile kwanza ni fedheha na ni aibu kubwa, na kuikwepa ile aibu inabidi wao sasa wasihudhurie. Hakuna ni aibu ile, wanakwepa aibu. Sasa unafikiri wanakwepa nini? Diamond kakwepa aibu, Mbosso kakwepa aibu, Zuchu kakwepa aibu. Na kibaya zaidi, siku zote katika event unapokuwa umealikwa, kama we huna nafasi, utatuma mwakilishi wako. Mwakilishi wa Diamond ni mamenejazi wake, lakini mwakilishi wa Diamond Platinumz akienda Zuchu, unahisi kwamba Diamond amehudhuria. Akija Mama Dangote, unahisi sasa Diamond amehudhuria. Lakini pia Zuchu mwakilishi wake ni mama yake, Mama Khadija Kopa.
Okay.
Wote hao hatukuwaona. Kwa hiyo tafsiri waliogopa. Sasa hii ilikuwa haina namna. Mimi niseme tu wazi, yani Diamond alikuwa hana namna ya kukwepa hii. Ukisimama nchale, ukikaa nchale, ukija ni mchale, usipokuja kuhudhuria ni mchale. Hakuna namna ya kukwepa. Historia imeshaandikwa. Harmonize ndio msanii wa kwanza kumwalika Mheshimiwa Rais katika event yake na rais akahudhuria. Ndio msanii wa kwanza. Historia imeandikwa na hayupo atakayetokea.
Okay. Mr. Pimbi, wewe uko karibu sana na Harmonize, uko karibu pia na meneja wake Chopa TZA. Harmonize walipatana Ikulu pale, lakini mara tuko na mitafaruku mingine inaendelea ya chini chini. Vipi katika mwaliko? Harmonize anaelezaje? Alimwalika kwa staili ipi? Alimwalika kwa kumwandikia message au alimpigia simu au ilikuwaje?
Niseme tu, unajua Harmonize amelizungumza hili muda mrefu kwamba atakapotimiza miaka 30 hahitaji tena kuingia katika migogoro na mtu yoyote, iwe msanii, iwe mfanyabiashara, iwe mtu yoyote. Na baada ya pale Harmonize alianza kutatua migogoro yake na watu ambao hakuwa nao sawa.
Okay.
Akamfuata Diamond Platinumz kwenye hafla ile ya iftari ya kufuturu, akamsalimia. Ile ilikuwa ni kuondoa tofauti yake baina yake yeye na Diamond Platinumz, lakini haitoshi, bado akamwalika.
Okay.
Na Harmonize alifanya kitu kizuri, hakualika mtu mmoja tu WCB, ingekuwa ni unafiki.
Kweli.
Akaalika Zuchu, akaalika Diamond, akaalika Mbosso. Ile ni kuonyesha namna gani ambavyo Harmonize amekomaa, Harmonize amekuwa. Harmonize tunayemjua sisi wa miaka 4 iliyopita 3, sio huyu ambaye angeweza kumwalika Diamond Platinumz. Lakini kitendo alichokifanya Harmonize ni ukomavu wa hali ya juu, umeelewa? Lakini ni kuendeleza sera yake ya ukuaji kwamba mimi nimekuwa na sihitaji tofauti baina yangu na wale watu ambao sikuwa nao sawa. Na kama ulimsikiliza pale Harmonize, bado katika speech yake ya kuzungumza alimzungumzia Diamond vizuri. Mbele ya mama alisema mimi nimetoka WCB na nilikuwa WCB na nimelelewa na WCB. Kwa hiyo bado alitoa heshima kwa Diamond Platinumz. Umeelewa? Na mama alishangazwa sana na baadhi ya waalikwa ambao walialikwa wao hawakufika. Na ndio maana kama kuna mtu alisikiliza vizuri speech ya Mheshimiwa Rais, alisema acheni ugomvi wenu, sipendi mgombane, mchukiane, shikamaneni, nyinyi wote ni Watanzania, nyinyi wote ni vijana wangu, mnapaswa kuuchukua mziki wa Bongo Flava kuupeleka mbali. Ule ni ujumbe mzito sana kwenda kwa Diamond na timu yake.
Sawa. Zito.
Ni ujumbe mzito. Kwa hivyo nadhani sasa Watanzania wameelewa baina ya Harmonize na Diamond Platinumz nani mwenye matatizo. Hii imekuja kubainisha na kuweka wazi kwamba watu wengi walikuwa wanamuona kama Harmonize ana matatizo kutokana na ile muonekano wake wa kiuni kiuni, kila mtu anamchukulia Harmonize ni muhuni na ana matatizo. Lakini kwa kupitia hili watu wengi sasa wameanza kunoti kwamba Diamond ana matatizo.
Okay. Maana maneno yamekuwa ni mengi sana bwana Mr. Pimbi. Una uhakika kabisa Harmonize alimpigia simu Diamond kumwalika aje kwenye uzinduzi wa albamu yake kwa simu au kwa message yoyote? Kwa sababu uko karibu sana na Harmonize wewe.
Labda nikwambie tu, nikuongezee tu kitu kimoja. Harmonize sio yeye tu, ana timu iliyomzunguka, management. How come management ikubali kumwalika Diamond, kuweka paka picha ya Diamond wakati hawajamwalika? Hai make sense. Unajua kutumia picha ya mtu kwamba huyu ameconfirm atakuwepo wakati hajaconfirm ni kosa kubwa kisheria. Ili kosa Harmonize tukubali anaweza kulifanya, lakini vipi kuhusu management yake? Inaweza kukubali kulifanya hilo kosa? Lakini pia management ya TVE wakina Majizo na wenzake, how come wanaweza kukubali kulifanya kosa kama hili? Kwa hiyo hii inatuashua kabisa kwamba mwaliko Diamond aliupokea, Zuchu alipokea mwaliko, Mbosso alipokea mwaliko, ila wamekuwa na viburi na wamekuwa jeuri kuto kuhudhuria katika events. Na sio viburi tu na jeuri, wana hofu. Tunapozungumza Harmonize ndo ameongoza kuwa trending namba 1 YouTube. Wewe unafikiri ile hali Diamond anaipenda? Haipendi. Ukiangalia Ibra bwana mdogo tu, mwanamuziki mdogo, alikaa on trending almost miezi miwili, mwezi mmoja plus. Unafikiri ile hali Diamond anaipenda? Na wakati huo huo Diamond alikuwa ametoa wimbo, wakati Harmonize anakaa on trending na Disconnect, Diamond katoa Komasava, Harmonize kakaa namba 1, Diamond akaa namba 3. Wakati Ibra na Harmonize wanatoa dharau, Diamond alikuwa ametoa wimbo wake akakaa namba 2 mpaka namba 3. Hali si shwari. Sasa hali hii ndio inampelekea Diamond asihudhurie, kwa sababu anahisi nikihudhuria nitakuwa nimeenda kujimaliza zaidi. Sasa hii haina namna, uhudhurie usihudhurie, muda wako ulishaisha. Bro, nikwambie kitu kimoja, kila mfalme ana zama zake, kila mtawala ana muda wake. Usibishane sana na time. Yaani muda ukisha kupita hata sekunde moja imeisha hiyo. Kulikuwa kuna utawala wa Sugu, akaja Juma Nature, wakaja wakina Solotheng, wakina Afande Sele, wakaja wakina Dully Sykes, akaja Diamond, ile DJD, Ray C. Kila mtu alikuwa na nyakati zake.
Ni kweli kabisa.
Huu ni wakati wa Harmonize bro, huwezi kubishana na maandiko. Maandiko yalishaandikwa kwa Mungu kwamba huu ni wakati wa Harmonize. Huwezi kubishana na nyakati. Hizi ni nyakati za Harmonize. Kuna nyakati zilikuwa za Diamond, tuliheshimu na tunamheshimu na ameyafanyia mambo mengi sana muziki wa Bongo Flava, lakini nao tunapozungumza sio wakati wake. Huwezi kulazimisha maji yapande mlima, huwezi kulazimisha maji yapande mlima. Diamond na timu yake wanachokilazimisha ni kulazimisha maji yapande mlima. Haiwezekani.
Yeah.
Haiwezekani. Maji yanafuata mkondo, maji yanafuata slope, mteremko. Mteremko huko kwa Harmonize, no doubt, hilo liko wazi. Na mimi rai yangu ni moja kwa wasanii na watu wengine ambao wanafanya muziki. Siku zote ukitaka kwenda mahala usipopajua unaomba Google Map. Uongo kweli?
Kweli kweli.
Kwa sasa Harmonize ndo Google Map ya muziki wa Bongo Flava. Ukitaka kufika kwenye mafanikio basi mtumie Harmonize kama Google Map. Wewe umuoni Marioo? Hivi unafikiri Marioo ni mjinga? Marioo kashaona Harmonize ndo the best, ndo number 1. Na mimi natumia njia hii ya Harmonize, natumia upepo huu wa Harmonize kufika ninakotaka kufika, na atafika Marioo.
Ina maana Mr. Pimbi wewe mziki anaofanya Diamond huo hukubali kabisa. La Simba la Masimba Dangote.
Na ukubali, lakini una compare na mziki wa nani? Huu mziki anaofanya Diamond una compare na mziki wa nani? Ukiangalia Disconnect, Harmonize amefanya na local artist Marioo. Diamond Komasava kafanya na international artist almost kama wawili if I'm not mistaken. Disconnect imekuwa the best song na imekaa on trending kuliko ngoma ya Diamond. Ukienda Boomplay, ngoma ya Disconnect ina namba kubwa kuliko Komasava. Diamond amefanya ma challenge kibao, amewalipa watu wa South Africa, wa China, wa Marekani, wale madansa na maTikTok maarufu, kawalipa pesa nyingi wafanye challenge, lakini bado ngoma imebuma. Bro, unapofika ukingoni, hata upige promo kiasi gani, hata uinvest mziki wako kiasi gani, ukifika ukomo umefika ukomo. Yaani saizi huwezi kumleta mtu kama Busta Rhymes ukaja ukamfananisha na kina Migos wa kina nani. Never ever. Umlete Eve yule au Missy Elliott uje kufanya comparison na kina Nicki Minaj na hichi kizazi kipya, haiwezekani. Kwa sababu gani? Wakina Eve, wakina Missy Elliott walikuwa na time yao, walikuwa na zama zao, zimeisha. Sasa hivi watu wako katika zama zingine. Kuna kitu kinaitwa generation. Missy Elliott alikuwa na swaga ya generation ile ambayo alikuwepo. Eve alikuwa na swaga ya generation ambayo yeye alikuwepo. Nowadays kuna generation mpya, haihitaji swaga ya Missy Elliott, haihitaji swaga ya Eve. Watu wanahitaji swaga za kina nani hawa, wakina hichi kizazi kipya.
Okay.
Kulikuwa kuna kizazi cha kina Diamond Platinumz. Umeelewa? Kile kizazi kimeshaondoka. Sasa hivi kuna kizazi watu wanapenda hizi swaga za Harmonize, swaga za Marioo, swaga za watoto wadogo wakina Jay Melody, wakina nani. Diamond tunamheshimu, ni mkubwa, ameshafanya mambo mengi sana kwenye Bongo Flava, imetosha, nyakati zake zimeshaisha. Huwezi kubishana na muda. Anachokosea Diamond ni kubishana na muda. Anachokosea Diamond ni kubishana na muda, kubishana na nyakati.
Najua Diamond ni mtu mkubwa na ana majukumu mengi sana. Anapambania mziki wake katika level ya kimataifa kwa sababu hizo ni ahadi zake amekuwa akizitoa mara nyingi katika exclusive mbalimbali anazofanya. Labda pengine unahisi ile siku alikuwa amebanwa.
Amebanwa, si unatuma mwakilishi? Ndio kile kile kitu unachokisema. Siku zote unapoalikwa huwa unatuma mwakilishi wako kwamba mimi nimebanwa, lakini mwakilishi wangu huyu hapa. Nimesema akija Mama Dangote unahisi Diamond kaja.
Kwa sababu ni mwakilishi wake. Akija Ricardo Momo unahisi Diamond amebanwa, amemtuma Ricardo Momo. Wakija managers wake unasema yes, Diamond amebanwa, lakini tumeona managers wake. You can understand. Lakini Diamond alikuwa na mwakilishi gani siku ile? Hakuna. Zuchu alikuwa na mwakilishi gani siku ile? Hakuna. Walikaidi, hawakutaka kuhudhuria.
Kwa sababu gani?
Si hofu bro, ni aibu kuja kuhudhuria kwenye event ya msanii wako, mtoto wako ambaye yeye ametengeneza rekodi ya kukupita wewe. Katengeneza event, kamwalika rais wa nchi, rais wa nchi kaconfirm kufika. Wewe na ukubwa wako wote hujawahi kutengeneza events ukamwalika rais wa nchi, ni aibu.
Superwoman alikuja makamu wa rais akiwa Samia kipindi kile. Superwoman.
Makamu sio rais, alikuja makamu. I'm talking about the president. Naongea kuhusu rais, sio makamu wa rais. Makamu wa rais na rais ni vitu viwili tofauti. Yule ni makamu na huyu ni rais.
Nzito hiyo.
Uzito hali ya juu. Na jambo la kujivunia ambalo mimi binafsi Mr. Pimbi nilifurahi na nikaenjoy ni kitendo cha rais kukaa muda mrefu kwenye events. Kukaa muda mrefu kwenye events. Tunaona waheshimiwa wengi, awe makamu, awe waziri mkuu, awe rais, kwenye events tofauti tofauti. Akija rais atakaa dakika 10, 15, atazindua ile project, ataondoka. Lakini rais amekaa more than 2 hours, more than 1 hour and a half amekaa kwenye events.
Okay.
Lakini pia kilichonifurahisha ni speech ya rais.
He?
Na kwa kupitia events ya Harmonize, rais ameweza kuzungumza vitu vingi sana ambavyo vimekuwa msaada kwenye industry yetu ya sanaa. Amesema bajeti itakuwa kubwa kwenye sekta ya michezo na burudani. Serikali inakwenda kutengeneza bajeti, hatukujua hicho kitu. Lakini pia rais amesisitiza mikopo ile iliyotoka kwa awali itakuja tena mikopo kwa awamu nyingine. Hilo jambo nani analijua? Tumejua kupitia events ya Harmonize. Lakini pia rais amezungumza kwamba industry yetu ya Bongo Movie kuna changamoto kidogo. Kuondoa hiyo changamoto, atawachukua baadhi ya wasanii kwenda nao Korea kwa ajili ya kujifunza.
Okay.
Ataenda nao. Nani alilijua hilo? Tumejua kwenye events ya Harmonize.
Okay.
Kwa hiyo wasanii na wanamichezo na wadau wote tunapaswa kumshukuru Harmonize kumwalika president, kwa sababu kwa kupitia Harmonize kumwalika president tumeyajua mengi ambayo hatukupaswa kuyajua, au inawezekana hata tungechelewa kuyajua, lakini tumeyajua kwa sababu ya mwaliko wa Harmonize.
Okay.
Tumshukuru Harmonize.
Okay.
Huyu mimi nakwambia Harmonize ndio mwanamapinduzi anayefuatia baada ya Diamond Platinumz. Ameshachukua kijiti tayari.